Good evening, Kenyans. It's a good evening, good mchana. Let's talk like that. Iko maneno hapa nataka kuongelelea kama government, kama serikali. Mimi kama ofisi hii round niliongezwa cheo, niko kama wakubwa wote wenzangu. Iko maneno nataka kuongelelea hapa. Hii kitabu nimebeba hapa, hii ni OB. Na iko maneno naona hapa nataka kukanya kabisa. I don't like these things. How can you come in a police station and you report a simple petty petty things? How can it? So let's take this one. Mtu alikuja kwa station ana report ati ng'ombe imenyonya mbuzi. Ng'ombe imekula nyasi. Kwani ulikuwa unataka ikule nini? Ulikuwa unataka ikule KDF ama ikule nini? Hizo ni vitu za ujinga, msituambie hapa tena. The next thing, ati ng'ombe sijui imeenda kwa mtu ya kula avocado kwa kibanda. So what's those? What are those? Hii vitu kama hii tusichukue OB number kama kitu ya, ni kama kitabu ya kuandika omena kwa kibanda, hosi ni OB number ni kitu ya kuandika nini? Well, wacha tuachane na hiyo. Niende kwa next. Iko maneno za nyumba zinakuja kwa station inatushangaza saa zingine. Unashinda utaandikaje kwa station? Mtu anakuja kwa station anaandika ati miwani, hata nini, miwani yangu imepotea, sindano imepotea, au sufuria haoni mahali iko. Sasa hii maneno namna gani? OB number ni ya serikali, si utumishi kwa sindano, si utumishi kwa nini. Wewe, tuache tabia kama hizo. Sindano ikipotea, enda dunga vitu kwa nini huko? Enda chukua nini msumari weke hapo. Okay. Kitu ya mwisho nataka kuongelelea hii maneno ya hii wezi ya wheelbarrow. Tafadhali usiletwe kwa station ati umeiba wheelbarrow. Tafadhali ukuwe umeiba kitu kingine, umekula sahani mzima ya ugali, umekunywa uji ama umefanya kitu kingine, lakini sio ati umeiba wheelbarrow. Government iko, tunawaangalia kila kona, every place, Malaba border, every place tunawaangalia. Saa hii afadhali ukuwe umefanya kitu kingine, lakini sio kuiba wheelbarrow. Ukikuja kwa station na umeiba wheelbarrow, my friend, my friend, ile kitu utaona wewe moto.